Mwamuzi wamemuona. Hebu tujifunze. Waamuzi hao ambao wako na matokeo yao, hebu tuwachane nao. Hii ndio athari za kitu kimataifa, tunapata shida. Kwanza bodi ya ligi ambayo kuna chama cha waamuzi kile, chama cha waamuzi kwanza kikubali kujisimamia chenyewe. Chama cha waamuzi kikubali kujisimamia chenyewe kwa masharti yao na sheria zao za mchezo. Wakiingiza swala la TFF, bodi ya ligi liwaamulie ndani, haya ndo madhara yamejitokeza wakati mwingine, kwa sababu walioko bodi ya ligi ndio hao wenye Simba zao, hao ndio Yanga yao, hao ndio Singida yao, hao ndio nani hiyo. Kwa hiyo mimi natetea zaidi chama cha waamuzi wasimame na sheria zao, wasimame na mafunzo yao. Waamuzi waende uwanjani wakiwa wanajua wanafanya kazi gani, na watu wa hukumu waamuzi hao, Wewe chama cha waamuzi wenyewe kisimamie hilo swala. Kwa hiyo waamuzi ndio kesi kubwa sana hapa. Maoni yangu, bodi ya ligi isimame kwenye ligi yake. Ubingwa sisi kwetu ni kawaida. Unajua kuna kawaida alafu na kuutaka, kama wengine ulivyoona wengine waliutaka wakaukosa. Sisi Yanga Afrika, neno ubingwa kwanza anza kuzungumza na Yanga Afrika, alafu wengine watafuata. Kwa hiyo unaposema na unaiona Yanga katika sehemu gani ya kuchukua ubingwa, sisi mwendelezo wa kuchukua ubingwa wetu NBC. Kwa hiyo picha moja kwa moja Young Africans ni bingwa, pamoja ya kuwa tunafahamu kuna jitihada kubwa na juhudi kubwa zinafanyika kuhakikisha huyu tunabeba FC anapewa nafasi ya ubingwa, na wanaombeba tunakuhakikishia hawa watashindana, hawatashinda. Young Africans ndio bingwa wa NBC tena msimu unaofuata.
Tukiangalia pia kwenye mbio za ufungaji bora, Simba Sport Club mchezaji wao ambaye anaongoza pale ni Charles Ahoua ambaye ana goli 15 akifuatiwa na Prince Dube goli 14. Pia kwenye mbio za ufungaji bora unaona Young African ikichukua kiatu hiko cha mfungaji bora kutoka klabuni hapo,
Uzuri wake bado timu zote zina mechi tatu tatu. Kwa hiyo mechi tatu tatu bado inakupa nafasi ya mchezaji ambaye anawania jambo fulani kuweza kutimiza ndoto zake. Bado nafasi zipo, dakika zaidi ya 300 na kitu zipo dakika. Kwa maana mechi tatu tatu hizo hapo. Kwa hiyo swala la kuchukua viatu, swala la kuchukua kiatu ni swala la muda. Wachezaji wetu wanafahamu nini wanahitaji kutengeneza karia zao katika mipira, katika nani zao, wanajua makabati yao yanahitaji nini. Dube anajua kabisa kabati lake linahitaji nini. Kabati la Dube linahitaji kiatu, linahitaji makombe na medani kimataifa. Hilo kabati la Dube. Kwa hiyo hao wengine makabati yao tufahamu yanahitaji nini makabati yao. Kwa hiyo nakuhakikishia moja kwa moja kwamba katika swala la ufungaji bora bado timu yetu ina nafasi kubwa ya kuwatoa wachezaji wetu tunaowaamini kwamba wana uwezo mkubwa wa kiatu msimu huu.
kwamba Young African itabeba kila kitu ambacho kipo kwenye ligi.
Ndio lengo la Young Africans. Young Africans lengo letu ni kuhakikisha mpira wa nchi hii unaheshimu Yanga, kuanzia uongozi, kuja medani, kuja makombe, vitu vyote hivi ni mali ya Yanga.
Simba watakubali kweli waache vitu vyote vinapita? Wamekosa kule shirikisho, pia wakose ligi na CRDB.
Kwani shirikisho wamekosa? Sio wamepata shirikisho?
Walikuwa wanasema wanabeba.
Ah, wamepata, ndio wanalo kombe lao. Wamuulize Kisugu. Kisugu analo kombe lile mbona? Katika msimu ambao CAF wamefanya jambo la maana ni msimu huu wa shirikisho. CAF.
Maana gani walichofanya?
CAF wametoa makombe mawili, mshindi wa kwanza kachukua kombe, mshindi wa pili kachukua kombe.
Kwa lile lao walilitengeneza wenyewe.
Unatengeneza kwa mamlaka gani za kombe? Kama hawajachukua kombe, tuambie ile kombe wamelipeleka wapi? Walikuwa na kombe lao na walikuwa na nia mbaya sana, nikwambie ndugu yangu. Nia ya kwanza walikuwa na nia ya kuliba ile kombe.
Simba walitaka waibe kombe la shirikisho.
Naam, kama angelikosa kwa uwezo, nia yao ilikuwa waliibe ile kombe. Na ndio maana mazoezi mengi walikuwa wanafanya kina Kisugu ya kuiba kombe lile. Wataliibaje? Kwa kunyatia namna hii, wanabeba kichwani na kimbia nalo. Unaona? Na ndio maana baada ya CAF kuona wamefungwa wa Simba, wakaweka ulinzi wao kwa kombe lao, akachukua na stahili RS Berkane. Kwa hiyo kwa swala la Simba kombe walionalo, walioishia ni ile la Kisugu, wanalo, walifuata Mwandege swala hapo kama Toa ngoma, wakachukua kombe lao. Kuhusu makombe mengine nchi, Simba waachane nayo kabisa habari ya makombe. Hawana uwezo huo kulingana na uwezo kikosi chetu cha Young Africans.
Kulingana na uwezo wa wachezaji wetu mmoja mmoja, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya makubwa katika nchi hii, kama hakutakuwa na makandokando ambayo watu wamependa kuyatengeneza katika klabu ya Yanga, na sisi tunashindana nao. Hatuwezi, hawataweza. Yanga Africans na kuhakikishia, na hii ichukue. Hii ichukue. Kama Yanga hakuwa bingwa msimu huu, hakuwa bingwa, hakuna maana ya kuwepo na Yanga Africa katika nchi hii. Hakuna maana.
Kwamba lazima.
Yanga ni lazima, ni kama kifo na binadamu.
Lakini wote mmebakiza michezo mitatu mitatu, mmepishana kwa alama tu tofauti.
Kwani michezo mitatu sasa hivi Simba kishinda yote ana pointi ngapi? Simba kishinda michezo yote mitatu.
Sasa hivi ana
Sasa hivi ana 69. Akishinda atakuwa na
kama 72.
72, atakuwa na 72, sawa? Yanga naye. Kwa hiyo shinda zote, nani anachukua bingwa?
Kuna mchezo mmoja wa dabi tarehe 15 Juni.
Upi? Safi. Unajua michezo extra, mimi nataka niwaambie wale wa mpira wote, na mimi mwenyewe nikiwemo. Sisi Watanzania tunapenda sana mpira. Tunapenda sana mpira, ndio starehe yetu, mpira ndio sikukuu yetu, ndio mitoko yetu sisi watu wa mpira. Kwa hiyo tungependa sana dabi ichezwe. Hii dabi tungependa sana ichezwe. Kama kuna njia yoyote ya mazungumzo, kuna njia yoyote ya kuifanya TFF wajishushe, wakubaliane kitu cha Yanga, hii mechi ikachezwe. Sisi tunahitaji huo mchezo.
Mko tayari sasa?
Tutakuwa tayari endapo TFF na bodi ya ligi itakiri upumbavu wao.
Gani wakati wenyewe wanaona wako sahihi?
Una usahihi, unashindwa nini kutoa ripoti ya watu wanahitaji? Tumeona watu wa misimamo yao. Simba Sports Club amecheza kule Berkane. Sawa? Amecheza Berkane. Waliokuwa wanalalamika kuhusu muamuzi walikuwa ni Berkane kwa sababu walikuwa wao nyumbani. Simba kulalamika. Wamekuja hapa nyumbani, wanaolalamika ni Simba ambao walikuwa wapi? Nyumbani. Kwa maana kila mmoja alitegemea apate chake wapi? Nyumbani kwake. Kafu mchezo huu Simba wanataka ucheze wapi? Taifa. Benjamin Mkapa. Kwa maana Kafu kwa misimamo yao wamesimama mechi yapigwa wapi? Zanzibar. Na ikapigwa wapi? Zanzibar. Maana yake ni misimamo ya vyama vya soka. Kwa hiyo kama TFF itatambua uwezo wake, inatambua thamani yake na mamlaka yake, ili waambie jamani, Yanga polizeni hapa tatu hizi hapo, sisi tulikosea. Kwa kuna shida gani babu?
TFF wawape Yanga point 3 hivi kirahisi?
Kwa sababu Yanga wachezaji wao waliingia kwenye mechi. Shida ya Yanga ni kwamba sisi tupeni kanuni iliyotumika kuahirisha mchezo. Na nyewe mmesema mnaahirisha mchezo, maana yake mchunguze. Na upuuzi hawa ndugu zangu tunabeba FC, tatizo lao ni moja. Wao ndio waandika barua wanafanya wamefanywa fujo. Hata kudai kiao ya kufanywa fujo hawataki, ndio ujue madunduka hamna kitu. Wao na sisi vitu tusimame pamoja tushirikiane jamani, kama kweli wao hakutukimbia, wasimame na sisi kuiomba TFF na bodi ya ligi iwape haki yao Simba ya kufanywa fujo na Yanga. Tumekuwa tukisema hili mara kwa mara, lakini kwa sababu wao wanafahamu lengo lilikuwa ni kubebwa wao, na wamefanikiwa wao, mechi haikuchezwa siku ile, basi tunajua tu mwana mbeleko ndio hivyo, maisha maisha. Lakini sisi tungependa kama wana michezo, kama wana mpira, hii game ingepigwa. Mimi binafsi ningependa sana ichezwe kwa staili yote ile pale, ila kwa sababu ya kanuni na viongozi wangu wa Yanga ni weledi, hawana shida yoyote, wachezaji wao ni mwendo hivi. Kwa hiyo kama ataridhia maombi yangu, hii game ipigwe. Ila kama atasimama nao, atasimama msimamo wetu ule ule, basi nayo sio mbaya, sio dhambi, kwa sababu hapo kuna kusimamia haki yao. Kwa hiyo ni hivyo tu ndugu yangu.